The Playlist.
This is me, the one and only Wema Sepetu, Wema Sepetu, chilling with my boy, my main man, Lil Ommy on the playlist. Tambwe!
That's my name, your boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, Tanzania's first international award-winning on-air personality. Nipo na Army Girl.
Yule girl.
That's right, we told leo tunapiga mastori kibao na King Ray here. Alikiba. What's happening, son?
Yeah, baba. Hola, hola, ¿cómo estás, my boy?
Kizazi sana. Of course na Kili kutoka Kings Music.
Yeah baba. Yeah baba.
Kizazi sana. Ye baba. Au sio?
Yeah.
Barida sana. So first of all, kwanza tuanze na ndo kama tunakaribia kuimaliza 2019 hivi. Kwako Kili, kwanza 2019 imekuwaje?
Mi namshukuru Mwenyezi Mungu, 2019 umekuwa mwaka ambao kiukweli kuna mabadiliko tofauti na mwaka labda tuseme mwaka 2018 ama mwaka 2017. Sasa hivi kuna hatua kidogo nimesogea tofauti na before ilivyokuwa, na pia fans pia wameongezeka.
Yeah.
Umeona watu wanazidi pia kuendelea kufuatilia sana mziki wangu.
Yeah.
Kwa hiyo vimekuwa kuna vitu vingi vizuri ambavyo vimetokea na bado vingine vinaendelea kunishangaza mpaka sasa hivi watu wameendelea kurespond. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, yani umekuwa mwaka ambao kidogo kuna mabadiliko.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Ali, ilibidi uende Mwanza kufanya birthday yako, na of course uliongea hapa kwenye The Playlist last time ulivyokuja, lakini nadhani kutokana na ratiba za kiserikali kama ambavyo post yako ilikuwa ikieleza, ikabidi isifanyikie Mwanza, lakini kwa bahati nzuri imefanyikia nyumbani ambapo ndo natokea Tabora.
Yes. Tabora. Wacha bwana.
Yes, unforgettable tour.
Mbona hujaniambia niwasalimie?
Nilitakiwa nikwambie.
Haki ya Mungu ungeniambia bwana yeye Tambwe anawasalimia. The main man MVP, half a man.
Oh yeah. Kizazi sana.
International.
Nah, I mean, you already know.
Safi sana.
So I thought you knew, but sio kesi. Na hata nilivyokuwa naona zile clip, naona mitaa ile pale ile nini chipkizi hapa, kizazi kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
So baada ya pale kukawa kuna ratiba kama ya siku 4 nadhani, ilianza Jumatano mpaka Alhamis. Kwanza ratiba ya siku 4 ilikuwa ina kitu gani?
Tulikuwa na vitu vingi sana. Activities zilikuwa nyingi sana, tulitabidi tuzimalize, na vile vile unajua nilikuwa kama natalii vile vile Tabora. Ndio maana nilikuwa na enjoy tu kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza nini, unaelewa?
Oh yeah. Yeah. Oh yeah.
Tuliweza kufika pale kwa mara ya kwanza, tuliweza kukaribishwa na mkuu wa mkoa Aggrey Mwanri, alitupokea vizuri sana na watu wake.
Yeah.
Watu wa Tabora kiukweli wana mapenzi makubwa na wanastahili sifa, na pia nitaendelea kuwashukuru, na niliwaambia nitarudi tena na tena na tena.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
Umeelewa bwana? Mimi nitakuwa nawaambia bwana, mimi nakuja hivyo yani, umeelewa?
Yeah. And of course, yeah, yeah.
Tulifanya vitu vingi, tuliweza kutembelea vyuoni, tukaongea na wanafunzi, tulitembelea vyuo viwili.
Yeah.
Kuna chuo kile cha utumishi na chuo kingine cha ardhi vile vile tuliweza kwenda, na vile vile tuliweza kwenda hospitali Kitete pale tulikwenda.
Yes.
Bahati mbaya au hivyo bana, kwa tulifika sisi bana.
Of course ndo nimezaliwa hapo. Yeah.
Kwa hivyo kwa bahati mbaya tulitakiwa tuende pale tufanye camping na nini, lakini sasa mvua na usalama ulikopo ni kidogo tuseme kwamba kusingeweza kutokea na fujo kwa sababu watu walikuwa wanakuja kutushangilia kwa mapenzi, umeelewa?
Kizazi sana. Mapenzi, yes. Yeah, yeah.
Lakini kwa usalama zaidi hata wao wangekanyagana kwa sababu ule uwanja ambao tulitakiwa kwenda kufanyia ulikuwa ni mdogo, umeelewa? Kwa hiyo tukaona bora tufanye hospitali kwa nje pale na tugawe zile dawa ili watu waende wakatibiwe pale hospitali na dawa waweze kupewa bure, umeelewa?
Yeah.
Kwa tayari tulishaweza pale tukagawa zile dawa, tukaweza kuhutubia pale kidogo, tukapata maelezo, na World Spectrum waliweza kutoa mchango na wao walikuwa na sisi na bado tuko nao, tutaendelea kuwa nao.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo vikubwa ambavyo vilifanyika, na vile vile tukaenda kujiunga na mambo ya michezo, michezo ya mpira wa miguu.
Oh yeah.
Kuna timu ilikuwa inacheza chuo cha VETA sijui na nani ilikuwa inacheza, umeona bwana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pia nilikwenda pale kama mgeni rasmi, na pia na mkuu wa mkoa nilikuwa naye pale, na RPC vile vile tulikuwa naye.
Yeah. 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 Kizazi sana.
Umeona bwana, mzee wa mtaalamu yule mtaalamu mwenyewe tulikuwa naye, umeona bwana.
Yeah.
Lakini vile vile kesho yake pia tukaenda tukafanya marathon na mheshimiwa mkuu wa mkoa Aggrey Mwanri.
Yeah. Yeah.
Kwa tukaweza kujumuika na wananchi ambao wanajali afya zao, tukaweza kutoa zawadi vile vile pale vile vile medali na nini. Tabora Green nini waliweza kufanikisha hilo, tukaweza kupata medali na watu tukawagawia vile vile.
Kizazi sana.
Baada ya hapo tena bwana wewe, we acha, tulikula vitu vingi sana
Kaenda kula makopa nini? Ndati, ntalali.
bwana, ndo nini hizo?
Ndio vyakula hivyo.
Kuna moja inaitwa Abuja, sio Abuja, unajua hiyo Abuja?
Hiyo hiyo ya kizazi sana. Umekula hiyo.
Mama yangu hiyo, ndugu zangu walinitengenezea bwana hiyo. Kuna ndugu zangu fulani walinitengenezea pale bwana Tabora pale. Nimekutana na ndugu zangu huko.
Hatari sana.
Rafiki yangu, watu wana mahaba shekh.
Umeona mapenzi makubwa, umeona nguvu ya mashabiki.
Nimejisikia kama nyumbani.
Yes, umeona nguvu ya mashabiki, umeona love ya kizazi. Kitu gani ambacho huwezi kusahau?
Kabisa. Mimi siwezi kusahau ile Tabora tu, siwezi kuisahau.
Ya kizazi kabisa hiyo.
Yaani wewe acha tu. Kwa hiyo nilipofika hapo tukafanya show nini, mambo yakaenda kama tulivyopanga. Tukafanya show, mambo yakaenda vizuri kama mlivyoona.
Kizazi sana. Yeah.
Watu walikuja kwa wingi, hakukuwa na fujo, watu wameenjoy. Kuna kimvua cha ile cha ile danganya toto, unajua kumtishia bwana leo hapa mpigi show hapa. Lakini tukapiga kwa uwezo wa Mungu.
Yeah.
Umeona bwana? Tukafanya zetu show pale fresh.
Yes. Ulipromise kwamba kwenye birthday yako Ommy Dimpoz angeshiriki. Of course ile ya Mwanza ndo ulikuwa unaizungumzia sana last time ilivyokuja, lakini sasa ilivyokuwa imeenda kufanyikia Tabora hakuonekana.
Nilikuwa natamani. Ni ratiba, ubadilikaji wa ratiba kama ulivyoona, kwa kuna vitu vya kiserikali vikifanyika pale Mwanza, tukaona tusikosee serikali ama tukaenda kinyume na wao, tukawapa nafasi hiyo, lakini sisi tukabadilisha agenda yetu, lakini imekuwa ni vizuri kwa Tabora ndio ilikuwa ni sehemu yetu ya kwanza ya kuanza. Lakini vile vile sio kwamba ni kwa sababu Mwanza ilikosekana ndio tukaenda Tabora, hapana. Tabora pia Mwanza ilikuwa tarehe 29, Tabora ilikuwa tarehe 30. Kwa hivyo tayari ndani ya mipango.
So ilikuwa ndani ya mipango. Oh yeah. Ya kizazi sana hiyo. Kuna post umeishare kwenye akaunti yako ya Instagram katika kusherehekea siku ya Jamhuri ya Kenya. Umepost kama kono tu wa mtoto hivi, then ukaandika nadhani ni mtoto wako by the way, Happy Jamhuri Day Kenyan.
From Kenya.
Kian yule.
Kenya ni
Sasa amevaa ile bracelet ya Kenya na vitu vya namna hiyo. Masuala yanayokuja pale ni kwamba uraia wake ni wa Kenya au Bongo?
Unajua automatically mtu ulipozaliwa ni ndo raia wa nchi hiyo. Umeelewa? Mtoto wangu mimi amezaliwa Kenya. Umeelewa?
Na ndio maana kavaa ile bracelet.
Na vile vile akivaa vile vile ana show love kwa mama. Yaani huwezi kuijaji. Unajaji vipi wakati unaona mtoto mama yake Mkenya, mimi Mtanzania?
Oh yeah.
Yani iko hivyo automatically.
Kizazi sana.
Identity kubwa ya Alikiba kwenye mitandao ya kijamii, cha kwanza kabisa ni kuto kumfollow mtu yoyote kwenye page yake ya Instagram. Lakini siku chache nyuma, baada ya kumtambulisha msanii mpya Kings Music, namzungumzia Tommy Flavour, ulienda ukamfollow kwenye page yake ya Instagram na baada ya muda ukaja ukamunfollow.
Yeah. Ndio.
Lengo lilikuwa ni nini kuja kumfollow alafu tena baadaye ukamunfollow, wakati before haikuwahi kuwa hivyo hata kwa wasanii wako ambao uliwatambulisha mwanzo?
Ikafuata kwa Kili. Before I met before after. After Kili nilimfollow Kili. Ni kama kitu ambacho nilifanya nikasema wacha kwanza nimfollow nani Tommy, baada ya kumtambulisha watu waweze kuona.
Okay.
Unajua account yangu nikikufollow hata wewe at least watu wanaanza kukumonitor huyu nani. Umeelewa? Lakini watu wanajulikana huyu ndo mami mwenyewe, the host, the hostess. Hatari kabisa. Times. Umeona bwana? Kwa hivyo watu wanajua nani, unaona?
Yeah.
Kwa hivyo Tommy pia anaweza kumfollow, watu waweze kujua account yake na kuendelea kumfollow.
Yeah.
Umeelewa?
Unazipa muda gani mpaka zinakaa? Ni 24 hours, 48 hours?
Nilifanya 24 hours.
Oh yeah, kizazi sana.
Yeah.
Okay. Sawa basi, na mimi nitaiomba hiyo basi at least.
Maamuzi tu. Hivyo.
Imekuwa ni mwaka mmoja sasa hivi toka ambapo msanii kutoka Kings Music, namzungumzia Chidi, kuachia ngoma yake kama solo artist, na imekaa kwa almost mwaka mmoja.
Yeah.
Kili pia anakuja kuachia ngoma yake na ni the same date ambapo iliachiwa Masozi, tarehe 13 Disemba. Kwanza, kwa nini tarehe 13 Disemba ndo kila msanii wa Kings Music anaachia kazi yake kama solo?
Unajua wewe ndio unatuambia sasa hivi. Bwana, hivi ndio ilivyo hivi kweli?
Ndio ipo hivyo ya.
Usitake kunipoteza, rudi
Mimi si hatupendi bwana. Mtu ambieni huko.
Ndio ipo hivyo, ndio ipo hivyo.
kwenye nanilia, kwenye line.
Hawa hivi kweli kuna mtu hivi kuna mtu anajua kuhusu hilo swala? Basi nyie ndio washika tarehe nini? To be honest sisi hatujui kiukweli. Na basi hili swala limekuja tu automatic.
Okay.
Umeona automatic limetokea.
Yaani hata mwenye masosi mwenyewe akijua atashangaa.
Yeah. Hawajui, watu wote hawajui.
Hajui, hamna hata mtu anayejua.
Hivyo yani hata sisi hatujui.
Ah.
Serious nakwambia.
Mbona mnatuchezea? Mnatuchezea akili zetu.
I swear to God.
Tusameheni.
Hamna mtu anaye.
Tusameheni kwa kuwachezea, lakini kiukweli ni hivyo. Ni hivyo, hatuelewi chochote, lakini pia ni vile vile ni saini moja wapo Nzuri.
Okay.
Lakini si kwa maana kwamba Chidi alitoa mwaka mzima na huyu anafuata mwaka mzima na huyu atafuata mwaka mzima, hapana. Kuna ngoma zilifuata.
Sio formula hiyo.
Yeah, it's not formula. Imetokea tu kwa sababu wako wengi. Umeelewa? So ni kitu ambacho mimi naona kama ni kitu kizuri.
Okay. Wewe kumekuwa na hiyo delay ya mwaka mzima kumtoa msanii mmoja then anakuja anatoa kazi tena msanii mwingine. Simaanishi kama Kings kama kundi, namaanisha kwa msanii mmoja mmoja.
Ni vizuri kupeana time na watu waweze kufahamu vizuri kwa muda. Unajua ilitakiwa kabisa ni professional way kwamba yule Chidi ashatoa ngoma kama 2 au 3 ndio afuate wengine.
Oh yeah.
Ndio inatakiwa iwe hivyo kwa sababu tayari alishajitengenezea fan base yake.
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Ndio maana unaambiwa mshika mawili moja umponyoka.
Umponyoka.
Kwa hivyo lakini still imesaidia kutoka na Chidi alikuwa katika hizi featurings nyingi. Chidi tayari yuko midomoni mwa watu, machoni mwa watu, wanamkumbuka, wanamjua. Kwa hivyo wakifuata wengine inakuwa sio tatizo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi nitaenda mpaka kwenye tweet ya TID, ilikuwa ni Novemba 19. Alitweet akatoa listi ya wasanii wake watano kwa mujibu wake kwamba ndo wasanii wake watano ni wabovu, kwamba hawajui muziki. Na moja kati ya watu ambao aliwataja kwenye hiyo listi ya watu watano alimtaja Abdukiba. Abdukiba ni moja kati ya wasanii wako Kings, I mean Kings Music. Yes. So baada ya kuiona hii tweet uliichukuliaje na unazungumziaje hii listi ya ambayo alitaja TID?
Kokoto Boy.
Kokoto Boy bwana, Kokoto Boy hapo kaniangusha kiukweli. Mimi fan wake sana lakini katika upande wa comedy.
Upande wa comedy.
Yaani katika upande wa comedy kidogo katika
Nakataa.
inakuja wala kataa. Ila lakini kiukweli Abdukiba ni ana talent ya kipekee yake. Umeelewa? Mimi kama kakake namkubali na kama angekuwa sio mwanamuziki angekuwa ananiiga. Unanielewa? Kama angekuwa sio mwanamuziki angekuwa ananiiga kwa sababu mimi kaka yake ujue. Umeelewa? Lakini Alikiba na Abdukiba na muziki wake ujue peke yake. Tofauti. Kwa hivyo unaweza ukaweza kuona kwamba Abdu ana talent ya kimpango wake, mimi na talent yangu. Lakini kama unajua mtu mwingine kiazi kiazi sio msanii lakini comedian. Umeelewa? Yaani angeweza kumuiga mtu yani unajua unaelewa? Angeweza kuiga kwa sababu bwana mimi sio msanii bwana, lakini wacha nimwige blaza zangu hapa. Lakini Abdu msanii. Mimi namkubali.
Okay. So unazungumziaje?
Yeah, lakini sasa kila mtu ana maoni yake. Umeelewa? Kila mtu ana maoni yake. Sasa huwezi jua TD Kokoto Boy kaona hivyo kwa upande wa Abdukiba, lakini kiukweli mimi namkubali Singo. Au labda wana vitu vyao. Maana nasikia Singo siku moja ataka kumchapa TD rafiki yangu.
Singo mdadula.
Ndio unatuambia
Kisa nini?
Sielewi mimi, mimi sielewi.
hapa.
Hapo msiniulize.
Au itakuwa kisa pale?
Ndio unatuambia hapa, hatujui.
Hapo msiniulize, nimeropoka tu.
Itakuwa kisa pale.
Labda inaweza ikawa hiyo kwa sababu mimi
Singo alikwambia hiyo.
Ile ile.
alitaka kuchapwa TD na Singo.
Na Abdukiba.
Kuna kipindi fulani.
Singo mdadula.
Issue ilikuwa ni nini?
Singo mdedu.
Issue ilikuwa ni nini?
Sielewi wala mimi bwana. Kuna vitu vitu tu wenyewe wanajuana wenyewe. Watu wa usiku.
Itakuwa kile cha aha, basi tushakuelewa.
Watu wa usiku. Klabu nini wapi? Mimi sio mtu wa usiku.
Itakuwa shida ni pale.
Maeneo.
Usiku ya kizazi kabisa hiyo.
Okay. Sawa. Kuna story nyingi sana ziko mtaani kwamba Alikiba ni kama anawabana madogo wa Kings Music kutoa kazi na amewaingiza kwenye ule mfumo wake wa kuachia kazi moja na kukaa kwa muda mrefu bila kutoa kazi. Komenti hizi unazizungumziaje?
Mimi sizizungumzii hizo comment.
Lakini wana comment sana watu kwamba unawabana madogo, wanakuwa kama wanachelewa, umewaingiza kwenye mfumo wako ambao wenyewe bado hawajafika kwenye level ambayo wewe tayari upo.
Unaanzaje kuzi? Sizizungumzii. Kwa upande kwa kusema tu la wazi wanakosea na sio kweli. La pili vile vile sisi kama wasanii, mimi najijumuisha kwa sababu mwenyewe ni msanii, tunakubaliana kazi ipi iende, tufanye kazi gani. Na ukiangalia sasa hivi management ambayo ipo inawafanyia kazi vizuri sana na inawasimamia na wako faster kweli kweli kama mnavyoona. Na tunaposema hivi bumper to bumper it means kwamba hatukuwa tumekaa muda wote huo bila kufikiria na hatukuwa na target yoyote. Unaelewa? Kama unavyoona sasa hivi video zinafuatana, nyimbo zinafuatana, tulifanya muda gani? It means kwamba tulijipanga. Sio kwamba nilikuwa na wabana. Na I believe in God kwamba the time that you are going to release the thing, chochote kitu chako ambacho kutoa wewe. Umeelewa? Basi it's the right time. Haina haja kufanya una rush na nini. Maybe ingeweza kurush before haraka haraka isingekuwa kama sasa hivi. Hicho ndio kitu ambacho naamini. Lakini wanaposema kwamba nawabana, mimi siwabani. Tunakaa tunakubaliana nini bwana, kazi gani iende, brother, this time tutoe ngoma ya nyimbo ya pamoja.
Umeelewa? Baadaye kidogo tutoe ngoma ya mtu fulani. Kwa hivyo wanakuwa katika maridhio kabisa ambayo tumekubaliana.
Oh yeah. Yeah. Kumekuwa na story nyingi nadhani wewe unakutana nazo na watu pia wana mitazamo kwamba muziki wa Bongo Flava sasa hivi, yes, kuna ngoma zipo zinafanya vizuri, zingine zinakuwa tu ni hit songs, zinakuja zinaondoka na vitu vya namna hiyo, lakini watu wanakuwa na mtazamo au wanasema kwamba muziki ni kama bubblegum, like ngoma hazikai sana kwenye rotation au hazidumu kama zamani. Kwa mtu ambaye umekuwepo kwenye game almost miaka 17, wewe unadhani kwa nini?
Ina depend kwa mtu gani huyo ambaye ngoma zake hazidumu kama zamani ama zinakuwa kama bubblegum. Ni za msanii gani?
Ni mtazamo like general view ndo ambavyo ipo hivyo.
Kwa nani? Au Bongo Flava in general?
Yeah.
Hapana. Kuna ngoma mbona ziko zinakaa zinafanya vizuri. Mimi bado nasikia Mbio mpaka leo. Umeelewa? Mbio ni classic song kama ilivyokuwa nyimbo Mapenzi na Run Dunia, Mark Muga. Hiyo ni moja ya nyimbo ambayo nilitoa. Lakini sijajua kuhusu nyimbo ya Mshumaa mpaka sasa hivi, lakini I believe kwamba always nikitoa nyimbo zangu zinakaa kwa muda mrefu, hazichuji au hazifanyi nini. Umeelewa? Lakini kwa wasanii wengine pia bado sijafanya hiyo research, lakini nyinyi kwa sababu nyinyi ni watu wa media mnaangalia angalia, siwezi kuwapinga katika hilo. Umeelewa? Ila kiukweli kwa sasa hivi mi bado sijaona kama kuna ngoma ambayo imekaa kwa muda mrefu sana kweli. Nyimbo huwa zinakuja na sasa hivi nadhani ni kutokana na kila mtu anatoa nyimbo, hatupeani nafasi kama zamani. Watu wanatoa nyimbo kwa haraka haraka, kwa hivyo mind za watu zinakuwa frustrated kabisa, wanachanganyikiwa. Umeelewa? Yaani wanachanganyikiwa kabisa, yani watu hawaelewi nyimbo gani tusikilize, nyimbo gani. Kwa hiyo ukiotoa nyimbo moja ambayo ina kiwango cha hali ya juu, inamaanisha kwamba ni mziki kweli ambao una maisha marefu ndio inakaa.
Oh yeah. Alikiba, umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana na mwezi uliopita ulikuwa unasherehekea birthday yako, of course imeenda poa sana, na ndani ya miaka 17, almost 18 years kwenye game, umefanya vitu vingi sana, umeintroduce style mbalimbali kwenye muziki, pia umetoa wasanii wengi na bado unaendelea kufanya hivyo. Ishawahi kufika wakati katika kufikiria tu labda au katika kuwaza kwamba ipo siku utakuja utastaafu kufanya muziki, like utaretire? Ishawahi kutokea hiyo kitu?
Yeah, nishafikiria sana. Nishafikiria sana na nishafikiria sana. Nisema nitafikia kipindi of course nafanya hivi, muda mwingine natamani kufanya kaswida na nini. Lazima kila mtu ana vision yake, unanielewa? Kwa sababu maisha ya dunia ni tofauti, unajua.
Oh yeah, oh yeah.
Lazima uandae kesho yako.
Yeah.
Na mimi ni Muislamu, unaelewa? Kwa hivyo na encourage watu katika masuala haya, lakini kupitia kazi yangu na nisingependa watu wafanye mambo maovu, unanielewa? Lakini kwa sababu ndo nilikoelekezwa.
Oh yeah.
Lakini kama ndo ingekuwa inaruhusiwa, basi ningekuwa very comfortable kabisa kufanya ninachokitaka.
Oh yeah.
Ila sisi dini yetu hairuhusu kazi naoifanya.
Oh yeah.
Ila mimi siwezi kumkosoa, siwezi kujikosoa mimi mwenyewe, lakini kwa sababu tuliomba Mungu akanielekeza huko niliko.
Yeah.
Lakini vile vile natamani pia ipo siku sinichukue mpaka nitubu na nini, niweze ku encourage watu katika masuala fulani ya dini na nini.
Oh yeah. Oh yeah. I like that.
Watu ni vitu ambavyo vya muhimu sana, kwa sababu maisha ya dunia ni mafupi, ni mapito kweli kweli.
So powerful. Oh yeah. Yeah.
Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu asinichukue mpaka nitubu dhambi zangu, na ni vile vile niwarudishe watu ambao walikuwa wakinifuata maeneo fulani
Yeah. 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 Wewe utataka watu wakukumbuke na nini?
kwa mazuri ambayo kila jema nilolitenda watu wakumbuke mara elfu.
Oh yeah. I like that.
Yeah.
Killy, mara nyingi umekuwa na ukaribu sana na Marioo na ni mtu ambaye inaonekana anakukubali sana.
Yes.
Mara nyingi ana comment anakuita fundi. Ni mtu ambaye mlishajuana before na mlikuwa kwenye hustle pamoja ili kuweza kutoboa kwenye game.
Ya, Marioo mimi nimejuana naye muda mrefu. Marioo mimi nimejuana naye muda mrefu kidogo kabla hata hajawa huyu Marioo sasa hivi. Unajua si vijana tunakuaga sometimes
Sasa hivi kama Marioo kweli.
vijana sisi sometimes tunakuaga tunakutana, tunajuana zamani huko kabla hata mtu hajatoka nini. Tusha aso sana sometimes kwenye mastudio huko, tushafanya sana mambo ya mastudio. Kwa hiyo ni mshikaji wangu wa karibu sana yani. Yani all the time anaweza kanipigia simu, Killy vipi, na mimi naweza nikampigia simu. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye mshikaji wangu wa karibu sana.
No, okay.
Yes.
Mara nyingi mnapokutana na hizi comment watu wanazungumza kwamba mnacheleweshwa, hamtoi kazi kwa wakati, mnabanwa. Huwa mnazichukuliaje? Ni kitu ambacho kinawakata sometimes?
Hapana kitu kati, kwa sababu kila msanii ama kila wasanii Kuna the way ambavyo wanajibrand, sawa. Sisi tunajibrand hivyo. Let me say kwamba kuna biashara, mziki ni biashara, si ndio? Bidhaa ipo dukani. Huwezi ukachukua bidhaa nyingine ukaleta dukani kabla ile iliyokuwepo dukani haijaisha. Sawa. Kwa hiyo ni lazima bidhaa iliyokuwepo dukani iishe ndio ulete mzigo mwingine. Sasa huwezi ukaleta mzigo mwingine wa dukani bado haujaisha.
Yaani muziki wetu sisi hela.
Umeona? Mziki ni biashara. Kwa hiyo sasa nikiuleta mwingine wa bidhaa dukani bado haijaisha.
Wewe unaongezaje mapochi container 6 wakati una mapochi kibao huku yamejaa huko. Alafu bado mzigo upo upo tu.
Nikileta bidhaa nyingine dukani na hii bidhaa iliyokuwepo haijaisha, nitakuwa napata hasara.
Umeona?
Kwa sababu hii
Kwa hivyo ukileta mapochi tofauti.
Alikiba ni nini lakini hebu mwache Killy.
Nataka nikutafsirie mimi kama mkalimani. Kwa hiyo ukileta mapochi tofauti, watu wanaachana na yale unadoda nayo kwa hivyo yani.
kweli.
Shauri zako.
Kwa hiyo music is sasa hivi ni biashara kubwa sana. Lazima ufikirie, yani ili uweze kuifanya isogee lazima ufikirie, upange plani na nini.
Yeah.
Ya, kwa hiyo
Lakini Killy, wacha kwanza tuwatoe wasiwasi. Tuwatoe wasiwasi watu. Tutafanya kama wewe wanavyoitaka wao. Umeelewa? Kwa sababu tuko na mambo unajua muda mwingine kuna muda mwingine unawaachia watu wajionee.
Sasa hivi kuna mambo mapya.
Umeelewa? Sisi tutawavuruga ujue.
Oh yeah.
Mimi sifichi. Sisi tutawavuruga akili zao.
Una esi mgimba.
Kwa sababu sisi ngoma ziko nyingi sana. Mimi nakwambia ukweli.
Inakuja inakataa.
Hata ikija hivi na hii hivyo. Sasa hii yenyewe ikija inakuja.
Yeah.
Yaani labda yani ikija unakuja.
Sasa hivi ikija imekuja.
Kama una mafuta utajaza.
No.
Oh yeah.
Yaani inakuja. Utataka ukae attention kuisikiliza.
Tukizungumzia video ya Gubu ambayo imetoka hivi karibuni, nadhani mmepitia labda some baadhi ya comment kwenye YouTube and stuff like that. Na wengine nadhani hiyo picha kama umeweza kuitengeneza. Alikiba umetoka umevaa ile baragashia mule kwenye video, na hapo umeongea vizuri mambo ya dini na vitu vya namna hiyo. Again, baragashia inaonekana kwenye video, watu wanaweza kuwa na tafsiri tofauti kabisa. Kitu gani ambacho kimefanya mpaka ile baragashia imeonekana mule ndani?
Nataka niwaambie watu. Kwanza Uislamu ni imani ya dini yetu, dini ya Kiislamu. Lazima uwe na imani ya dini ya Kiislamu. Umeelewa? Uislamu ni nadhifu. Umeelewa eh? Unaweza ukawa na nguo zimekuchanika kumbe wewe ndo mshika dini, Sheikh. Kuna watu tutapita barabarani na makanzu na manini lakini hao ndo mafedhuli, Sheikh. Mimi nime experience kwa sababu nimeshatembea sehemu nyingi sana, nishakwenda sehemu ambazo zenye sheria za kidini kabisa mwanzo mwisho. Umeelewa? Nishakwenda katika nchi ambazo zina sheria za kidini nikakuta watu kama unavyomuona amevaa mufti vile, majoho si na nini, wamepanga bia pale zimejaa, wako baa wanakunywa. Kanzu ni vazi, lakini sisi Waislamu ndo tunalitukuza, ni vazi letu la heshima. Umeelewa? Ni vazi letu ambalo yani ndio identity yetu, yani kwamba sisi Waislamu. Umeelewa? Lakini japokuwa Wakristo pia wanavaa. Umeelewa? Yeah, kanzu inavaliwa kokote kule. Umeelewa? Kwa hivyo kitendo cha mimi kuvaa kanzu na sijui kushika mic na kuimba labda hivi, sikosei chochote. Mimi ni kazi yangu. Na sijalenga kuvaa ile kanzu ili kuperformia. Sijawahi kupanda hata siku moja stejini. Leo navaa kanzu na kwenda stejini, hapana. Imetokea mtu amenipa mic, amenikuta nimevaa kanzu. Imeshanitokea mbona? Hata mwezi wa Ramadhani mimi nimeintroduce watu, bwana salimia watu, nikasalimia watu kimziki. Umeelewa? Hiyo kawaida. Na vile vile kufanya video na nani, nimeweza kuweka ile ni swaga tu, nimependa kuvaa vile.
Yeah.
Swaga.
Umeelewa?
Yeah.
Nimependa kuvaa vile na nitavaa vile, nitaendelea kuvaa vile. Kwa sababu mimi ni Muislamu, kwa nini sivae kofia?
Oh yeah.
Kwa sababu niko katika video mziki nimefanya nini? Hapana.
Oh yeah.
Yaani kitendo cha kufanya vile uzalilishi chochote wala sijauzalilisha Uislamu.
Oh yeah.
Haswa haswa nimeutangaza.
Aha.
Umeelewa?
Aha.
Kwa hivyo mimi ni Muislamu na nikitaka kuvaa kofia navaa, vyovyote nafanya.
Oh yeah.
Yeah, ni vazi.
Kizazi sana. Bana, time imeenda mbio sana. Nadhani Killy fanya kama una introduce the record, then Ali kama kuna chochote cha kushare kwa fans.
Kitu cha kushare ni kwamba nakwenda Iringa.
Yeah.
Iringa this time tunakwenda Iringa tarehe 21 tuna perform pale, lakini tarehe 19 tutakwenda pale kufanya zile shughuli zetu kama tulivyofanya Tabora.
Oh yeah.
Tutafanya medical camp Unforgettable, Alikiba Unforgettable, tutafanya mambo yote hayo, michezo na nini, tutatembelea vyuo na nini.
Kwenye Unforgettable. Yeah. Yeah.
Na imani kuna vyuo vingine hivi vijafungwa vyuo kweli?
Havijafungwa sana. Kwa hivyo itakuwa ni wakati mzuri na pia vile vile ni nyumbani. Umeelewa? Nyumbani kwa mzee wangu. Mzee wangu mimi nimezaliwa Iringa, na sisi wa ndugu zangu wote wako Iringa, na sisi huwa tunakwenda Iringa kutembelea ndugu zetu, kuhani makaburi na nini, kutembelea. Ni sehemu ambayo huwa tunapenda kwenda, lakini mimi kila ninapokwenda Iringa ni ile inakuwa ile chini chini, unajua ile.
Yeah.
Niko mjini na enjoy, lakini watu hawanioni.
Kimya kimya.
Kimya kimya, lakini this time nataka nionane nao.
Oh yeah, I like that.
Kwa sababu nitatembea nao, nitafanya hiki na mkuu wa mkoa kule ndugu yetu Bwana Ali Hapi.
I like that. Can't forgettable.
Tuko naye pamoja. Kama unavyoona watu wa Iringa sasa hivi wana furaha, wana amani, wana raha, ni kwa sababu ya mkuu wa mkoa anaimarisha ulinzi na usalama na cheki jiji lake liko sawa na nini vitu kama hivyo.
Oh yeah. Yes. Yeah.
Kwa hivyo ni burudani na nini, afu ukiangalia Iringa ni sehemu ambayo ina weather nzuri sana.
Yeah. Most definitely.
Yaani mimi am proud na ile city bana.
Most definitely.
Umeelewa?
Kizazi kabisa.
Yani hivyo yani. Kwa hivyo tarehe 21 ndo nitakuwa nafanya show yangu pale uwanja wa Samora.
Yes, kizazi kabisa.
Yep.
So, Killy, introduce the record real quick.
Bana, gubu ndo hiyo hapo. Mi naomba sana fans wangu waendelee kuipokea.
Lakini waache gubu.
Lakini waache gubu. Waendelee kusupport. Kazi iko YouTube, kazi iko everywhere, wanaweza wakaikuta, waka download, waendelee kusubscribe to my YouTube channel, wa subscribe to my YouTube channel.
Wa subscribe katika nani yao. Wafanyaje? Wafanyaje? Yeah.
So mzigo ndo huu hapo, nimewakabidhi. Naombeni sana support zenu. Support zao ndo zitafanya ngoma kuweza kuendelea mbele zaidi na zaidi.
Na channel ya Akili ya Akili ni imeandikwa Kili.
Kizazi sana. Yeah.
Inaitwa Kili. Kwa hivyo unapokuwa umesubscribe pale, ukitaka kuingia kuangalia channel ina nyimbo ya Gubu, unaingia kwenye
Kili. Andika tu Kili.
Bas, kizazi kabisa.
alafu una subscribe, yes.
Kizazi sana.
You already know. Guys, imekuwa poa sana, imekuwa ya kizazi sana. Mimi ni King of Interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, Tanzania's first international award winning on air personality. Nilikuwa nipo na Ami Girl, shout out to DJ D Slash 1 and 2s, Pizzo kwenye kamera. Shout out kwa kila mtu ambaye alisikiliza show kuanzia time ile mpaka time hapa.
The playlist.